Karibu zaidi kwenye Zilizala Viwanjani. Naitwa Davis Mberia. Awamu hii ya pili naenda kuzungumzia dimba la CHAN. Sipo peke yangu, nipo na mwenzangu kijana mdogo, pesa nyingi. Umesema hivyo sio eh?
Nimesema kwa imani. Zingatia neno.
Umejitetea wasikutafute, kwamba watu wa nyumbani wasianze kupiga simu.
Zingatia neno kwa imani.
Ah, bro.
Wajua pesa huwa hazitoshi. Hata uko na nyingi, hata ambaye ana nyingi anataka zaidi.
Swali la siku nilikuwa nimekuuliza mitandaoni, mtazamaji, upo tayari kwa ajili ya dimba la CHAN ambalo linarindima rasmi tarehe 2 hadi tarehe 30? Je, uko tayari kwa ajili ya dimba la CHAN? Sema nasi @HassanJuma, @DavisMberia. Lamareli ni Zilizala Viwanjani. Tuchukue sasa kuhusiana na mashindano haya ya CHAN, tuweze kuangazia makundi ni yepi katika mashindano haya ambayo yanang'oa nanga pakubwa tarehe 2 hadi tarehe 30, Kenya akiwa baadhi ya wenyeji ikiwemo Uganda na Tanzania. Mechi za Harambee Stars zitakuwa zinachezwa humu ndani ugani Kasarani, na hapo ndani Stars watakuwa wanatumia wenyeji wao wakiwa nyumbani mbele ya mashabiki wao kushamiri katika hasa kundi lao. Lakini tuangazie kundi lao linakaa vipi. Wapo kundi A wakiwa pamoja na Morocco ambao waliwasili vimajuzi, Angola, Demokrasia ya Kongo, kisha Zambia, kundi ambalo hasa wanalichukulia kwamba ni kundi la kifo. Tutakuwa tunakuja kuliangazia pakubwa na mwenzangu Caleb Kibet. Kundi ba kuna majirani Tanzania wanaungana na Madagascar, Mauritania, Burkina Faso, ukipenda Burkinabe, alafu taifa la kule Central African Republic ambao wana tua kule kundi ba. Tuangalie kundi cha linajumuisha wenyeji Uganda, Niger, kisha Guinea, Algeria na Afrika Kusini, kwa kimombo South Africa. Wapo ndani wanachipolopolo wakisaka kuweza kutamba katika mashindano haya. Kundi da kunao Simba wa Teranga ambaye ni Senegal, Equatorial Guinea, Sudan na Nigeria, mashindano ambayo Senegal wameshajiandaa pakubwa, walishiriki dimba la mataifa hasa matatu ambayo ilikuwa inaandaliwa kule Tanzania. Haya, tuangazie kundi lingine. Ni mashindano ambayo yanahusisha hasa wachezaji ambao wanacheza katika ligi za nyumbani. Sasa turejee nyuma kidogo, mwelekezi wangu Okedi, tupambanue kwa undani kuhusiana na makundi haya ambayo yapo ndani ya dimba la CHAN. Tuanze na kundi A ambalo linajumuisha Kenya, Morocco, Angola na Demokrasia ya Kongo. Humu ndani tuna nafasi ya kupita zaidi ya makundi na kudunda pengine robo finali.
Imani ya asilimia 99, kupenya ni asilimia 1 tu. Ni vigumu.
Lakini ukiwa na imani inamaanisha kwamba utajituma.
Kuamini ni tofauti na kufanya. Kutenda ni tofauti na kusema. Kwa hivyo hapa ni vigumu sana kwa sababu ukiangalia hapa kuna mabingwa mara mbili wa kombe la CHAN. Yupo Morocco ambaye ni baadhi ya timu bora 20 kwenye mataifa ya Afrika.
Zaidi.
Kuna vile vile Congo. Congo, DR Congo pia ni bingwa mara ngapi?
Mara mbili.
Kuna Zambia ndio hajakuwa akifanya vizuri majuzi, lakini pia huyu bingwa wa mwaka 2012 wa AFCON vile vile ana nafasi kubwa kwa sababu hapa Angola, unajua hapa tunazingatia kwamba ni wachezaji wa nyumbani ambao wanasakata kabumbu kwenye ligi za nyumbani.
Ligi za nyumbani.
Kwa hivyo ni vigumu ukiangalia kwamba sisi ndio tuna wachezaji kama Ryan Ogam ndio amefanya vizuri akiwa na Tusker, lakini kikubwa zaidi tukiorodhesha ligi yetu na ligi mbalimbali kama Morocco, Angola, DR Congo. Kuna mabingwa hapa, kama kuna mchezaji wa Morocco miaka 22 ndio alikuwa mfungaji bora kwenye ligi yao kule, anaitwa Abola. Mchezaji ambaye alifanya vizuri vile vile. Ukiangalia timu kama DR Congo wazuri, angalia timu kama TP Mazembe inafanya vizuri pale. Kwa hivyo inakuwa ni vigumu sana. Ndio msukumo upo. Mchezo niliuona wa Kenya wakati tukipiga na Gabon kwenye uwanja wa Nyayo ulikuwa mzuri. Shida ni kutumia nafasi vizuri. Zile tikitaka tunazo. Yaani tushapata ile identity, tushajijua. Kwa hivyo kitu ambacho kinatakikana ni kwamba tutumie nafasi zetu vizuri.
Hapa kwenye kundi hili ni kundi la kifo. Nimeona hili na ile la Afrika Kusini. Makundi mangapi?
Mawili mazito zaidi.
Mawili ya kifo.
Kwa mara nyingi tumekuwa tukimwona kocha McCarthy akitumia mfumo wa 4-3-3 na wameweza kupata pigo, manake wachezaji wale ambao walikuwa wanaangaziwa zaidi, Moses Shummah, Osoro Bwana na hivi majuzi tukamwona Bajaber, hawapo kambini, wameondoka kujiunga na vilabu vyao ambavyo vimeweza kunasa sajili zao.
Bajaber.
Pengine unahisi kwamba kocha hili litamponza zaidi na litamlazimisha kubadili muundo wake katika mechi hizi za kundi A?
Wajua kwanza mfumo ubadilika kulingana na timu ambayo unaenda kukutana nayo. Morocco mfumo ambao wanaotumia uwe kama siku hiyo ama kwenye michuano ambayo wajua mbinu ambayo umetumia mwaka 2014 haitakuwa sawa, mwaka 2016 haitakuwa sawa na mbinu ambayo wanatumia sasa ama ule mfumo. Kwa hivyo inategemea kama tutatumia 4-3-3 pia Morocco ataingia na mbinu yake. Kwa hivyo kuna 4-3-3, 3-4-3. Kwa hivyo itakuwa ni kila mtu yani kucheza na saikolojia mwingine. Na kubwa zaidi ni kwamba nafasi zipo kwa wachezaji wengine. Bajaber ndio ameondoka, tumefurahi kwamba anawahi Simba
Lakini sasa kuwaleta hao wachezaji wakati muda umesonga zaidi, hauoni kwamba hawata settle in vizuri?
wataingia, kwa hiyo wasiingie kwa sababu wapo nyumbani. Viwanja hivi vimetumika na nani? Si ni vijana wa nyumbani. Labda tu useme kwamba ile chemistry kuingia na uwiano, lakini kikubwa zaidi ni kwamba wamecheza uwanja wa Nyayo, Kasarani si geni, si kubwa sana, si tofauti, uwanja wa mazoezi wa polisi hapa, hakuna tofauti, ni viwanja ambavyo tumetumia nyumbani. Msukumo, tuna 12th man, mchezaji wa 12 ambaye ni shabiki.
Shabiki sasa wanunue tiketi.
Tayari mechi ya kwanza ndio hiyo, ya pili tukiingia vile vile na imani kubwa kwamba itajaa. Kwa hivyo msukumo, imani hiyo tuitie tu
Hivi majuzi nilimsikia Daniel Sakari akisema kwamba najua ni baadhi ya wachezaji ambao hawajacheza hizi mechi kubwa, madimba makubwa, nazungumzia AFCON, nazungumzia mashindano haya ya CHAN, akisema kwamba kwa wachezaji wachanga ama chipukizi ambao wanacheza mashindano hayo makubwa itakuwa shinikizo kidogo, lakini pia watakuwa wanajituma.
kubwa.
Unahisi kwamba ukubwa wa mashindano pia utawaathiri wachezaji ambao pia watakuwa wanapata shinikizo kubwa kwa mashabiki ambao wanatarajia matokeo mazuri uwanjani?
Nadhani vitu ambavyo ameangazia yule kocha, kwanza kabisa ni jinsi ambavyo ya kufanya kazi chini ya shinikizo, kwa sababu hiyo ndio kubwa zaidi, kwa sababu ukiwa nyumbani mashabiki, kitu ambacho tunatarajia ni kwamba matokeo mazuri, kwa sababu hakuna kitu kingine natarajia ni matokeo mazuri, hata dhidi ya Morocco, iwe DR Congo, iwe Uganda Cranes, iwe Tanzania baadaye hapo. Kikubwa zaidi ni amezungumza Sakari akasema wataenda kujikaza, kujikamua, kuona kama wanafanya vizuri, lakini tusibabaike mapema kwa sababu CHAN inatuonyesha wazi mpangilio wetu tukielekea AFCON mwaka 2027. Kwa hivyo kikubwa zaidi hapa, tangia hapa hadi mwaka 2027, hizi ndio ama mtanange huu ndo utaonyesha wazi kwamba tupo viwango vipi. Ndio hatujawaleta, hawapo wachezaji ambao wanapiga ligi nchi za nje, hawapo, lakini hapa ndio italeta utathmini mkubwa kwamba tupo wapi kama nchi, tuko wapi kama ligi, haswa kwenye ligi tano bora ama ligi 20 ama ligi 50 bora kwenye mataifa ya Afrika.
Kijana wa Kapkenyo huyo bwana anapambanua vilivyo. Tuweze kuangalia kundi ba linakaa vipi, tuangazie kwa undani kundi ba hili bwana. Tanzania wapo nyumbani na mechi zao wanapiga uga wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam.
Tanzania sasa hivi wacha nizungumzie kama mojawapo ya ligi tano bora baada ya Misri, Morocco na Tunisia, zile nchi za Afrika Kusini.
Tunisia, Afrika Kusini pia.
Tuzungumzie wapo kwenye hiyo nafasi ya ligi tano bora, kwa sababu angalia mtu kama Dickson Job yupo kwenye kikosi, Aishi Manula yule kipa, ni wale ambao wana uzoefu mkubwa. Alafu wajua ukiangalia wale wachezaji Faisal Salum yupo, Toto wapo pale. Kwa hivyo wamekijenga kikosi ambacho wamejengea nyumbani, hawajaenda kwingine. Ukilinganisha ligi ya Tanzania sasa hivi hatukaribii, tupo mbali sana, nyingi nyingi sana.
Hatukaribii. Mbwembwe ni nyingi na mashabiki wanajitokeza.
Alafu kiangalia wale wachezaji wao wengi, hata ile AFCON ambayo ilikuwepo, unapata kwamba timu ni ngapi ambazo zinatoa wachezaji wengi. Sasa hivi imekuwa tatu, kwa sababu tuseme zungumzia Simba, timu ya wananchi Yanga, Azam.
Yanga.
Kwa hivyo itakuwa ndio, yani ndio wametoa wachezaji wengi. Angalia, ukiangalia kwenye kile kikosi. Kwa hivyo Tanzania ipo kwenye viwango vyake. Vile vile Burkina Faso wazuri kweli kweli. Kwa hivyo nafasi ni kubwa kwa Tanzania na Burkina Faso.
Kuweza kufuzu. Haya, tuangazie kundi cha kwa haraka tuone mambo yako vipi. Kundi hili cha litakuwa linahusisha wenyeji Uganda ambao watakuwa wanapiga mechi zao kule Nelson Mandela na Ambole.
Kundi lingine la kifo. Sababu angalia Algeria, Afrika Kusini.
Niger, Guinea, Algeria, Afrika Kusini.
Kwa sababu hapa una Afrika Kusini, ligi ambayo inapigwa, inaangaziwa zaidi,
Inaangaziwa zaidi na walikuwa na wawakilishi katika kombe la dunia kwa vilabu.
Mamelodi Sundowns, Kaizer Chiefs. Angalia viwango vya Afrika Kusini, angalia kama ile Soweto Derby. Na unaangalia kwamba wachezaji wengi wa Afrika Kusini sijawasikia sana tangia zile enzi za Steven Pienaar akiwa Everton, sijawasikia sana wakiondoka sana. Kisa na maana ligi yao ipo vizuri, wachezaji wanalipwa vizuri, wanashughulikiwa vizuri. Kwa hivyo kikubwa zaidi hapa Uganda wana kazi. Hii nyingine ndio nafasi ni 1%. Nadhani
Na atakwenda nani hatua ya
Afrika Kusini na Algeria.
ndio anaingia ndani. Uganda anatupa nje.
Itakuwa ni vigumu ndio, mashabiki, msukumo wa mashabiki, lakini viwango, angalia viwango vya ligi. Wajua tunafanya utathmini na ligi yako ikoje, wachezaji wako wakoje kimbinu Afrika Kusini ya.
Ikoje? Algeria na Afrika Kusini wako sawa. Aha. Tuangazie kundi da tuone mambo yako vipi. Kundi hilo la mwisho da linahusisha kina nani? Senegali, Simba wa Teranga, Equatorial Guinea, Sudan na Nigeria. Humu ndani kila mmoja, kila shabiki akiulizwa atasema tu Senegal, Nigeria. Lakini kuna uwezekano pia huyu Equatorial Guinea na Sudan wakamduaza yoyote mle kundini.
Sudan tangia vita vianze kule imekuwa ni vigumu sana, kwa sababu klabu kama Al Hilal ndio ilikuwa inashiriki, angalia kama michuano ya mashirikisho ama kombe la masikio marefu kwenye nchi za Afrika, inakuwa ni vigumu sana kufanya kazi. Vile vile Senegal wamefanya vizuri hivi majuzi, lakini zingatia kwamba ingawaje Senegal wanafanya vizuri, unapata kwamba ikifika kama michuano kubwa kubwa kama mtanange kama huu, wachezaji wengi wanatoka nje ya nchi. Kwa sababu unapata kwamba Uingereza, Ufaransa vile vile na nchi nyinginezo. Lakini ndio nafasi ni kubwa kwa watu watatu hapa, Nigeria, Equatorial Guinea na Senegal.
Nani wawili ambao
Lakini kwa sababu ni wababe, wawili ni wababe, najua ni wawili watang'ang'ania, lakini ushindani mkali pia kwenye kundi hili. Lakini wacha nimchukue Nigeria na Senegal.
Na Senegal kuweza kufuzu. Haya, tuangazie mechi ambazo zinapigwa. Haya, mwelekezi wangu tayari Okedi ashanipa bwana mechi za Kenya. Kenya wanafungua udhia wao dhidi ya wana DR Congo ambao ni Demokrasia ya Congo. Mechi itapigwa Jumapili saa 9. Mechi ambayo pakubwa huna sababu ya kukosa, manake itakuwa wikendi adimu zaidi ambayo kila mmoja atakuwa amekalia kwenye runinga yake na amefika sawia pia wale wa kufika uwanjani. Angola wanapiga dhidi ya Kenya katika mechi yao ya Alhamisi, mechi ya ufunguzi, matarajio makubwa na wachezaji pia watakuwa wanajituma zaidi kuanza kampeni hii kwa matao ya juu.
Kikubwa zaidi kwa sababu wajua timu ambayo Harambee Stars, mashabiki wachezaji, kwa sababu sisi pia bado tunacheza kama mchezaji wa 12, ni kwamba hii mechi ni kali zaidi, ni kubwa kwa sababu DR Congo wanapania kuchukua taji lao la tatu kwenye michuano ya CHAN.
La tatu.
Kwa hivyo shinikizo ipo chini ya timu ya Kenya. Vile vile DR Congo kufungua mechi vizuri ya kwanza kama mtu ambaye amewahi kutwaa kombe la CHAN. Kwa hivyo pakubwa zaidi nadhani mechi kama hizi 1-0 tukipata tupo sawa.
Tupo sawa.
1-0, yani tukishinda mechi tatu, sare moja kwenye kundi.
Tuko sawa.
Mechi mbili, tukishinda mechi mbili, sare moja.
Tushinde mechi mbili, tupige sare moja. Tuko sawa. Tuko ndani. Mechi yao ya pili wanapiga dhidi ya Angola, mechi ambayo itakuwa inapigwa siku ya Alhamisi Agosti 7 kuanzia saa 1 jioni.
Mechi pia shinikizo, lakini kikubwa zaidi, kikubwa zaidi, kikubwa tulikuwa wamechezaji tunaangalia kwamba inakuwaje, kwa sababu unajua hapa hakuna ile unasema kwamba timu mkondo wa pili tunasomana mkondo wa kwanza alafu turejee.
Tutakuwa tumejua Angola wamechezaje mechi yao ya kwanza.
Hapa ni one man,
Kupiga kwenda. Piga lala.
katambuzi twende lala tu, piga lala. Kwa hivyo hapa tuna nafasi dhidi ya Angola.
Haya, tusonge katika ukurasa wa pili. Ashanipa huyu hapa ndani. New Ambazo zitakuwa zinaandaa mashindano haya ni uga wa Moi International Sports Center, uga ule wa Kasarani ambao utakuwa unaandaa mechi ya fainali na mechi zote za timu ya taifa ya Harambee Stars. Uga pia utakuwa unaandaa mechi hizi ni uga wa Nyayo ambao utakuwa unaandaa mechi kadhaa, na pia Tanzania kule Dar es Salaam kuna uga wa Benjamin Mkapa ambao utakuwa unaandaa sherehe ya ufunguzi sawia pia na mechi ya ufunguzi. Nyumbani tuna nyuga mbili, nyuga ambazo zitakuwa zinatumika humu ndani, unazungumziaje?
Shida si kutumika sasa hivi. Mimi nataka kujua baada ya mashindano ya CHAN watafanyaje? Wajua kuweka vizuri kwenye hali nzuri viwanja hivi Kasarani na vile vile Nyayo, kwa sababu tunajipima,
Tutakuwa tunajipima nguvu. AFCON tunaweza andaa vizuri.
tunaweza tu, ndio nimeona kuandaa, tunaweza kuandaa kama Kasarani na Nyayo ipo sawa, lakini baada ya mashindano ya CHAN itakuwaje kwa viwanja hivi? Je, itaendelea kuwa kwenye ubora wake ama itadorora? Ndio utathmini mkubwa, lakini ndio tumeanza kuingia kwenye viwango vya Tanzania. Benjamin Mkapa, nadhani mara ya mwisho Kenya kujaa mashabiki pia kujaa kwenye uwanja kabisa ni dhidi ya Gabon, lakini hicho ni kitu cha kawaida kwa Benjamin Mkapa kule Tanzania
Kujaa hadi pomoni.
kwenye mechi ya Yanga na Simba ile dabi ya Kariakoo. Kwa hivyo viwanja vipo kwenye viwango vyake, wamefanya vizuri ile kamati ya CHAN. Kwa hivyo viwanja vipo sawa, viwango vyake.
Viwanja vipo sawa. Kamati hiyo ya uandalizi ikiongozwa naye Nicholas Musonye Kibete anasema kwamba imefanya kazi kuntu zaidi. Tuangazie ukurasa mwingine tuone mambo yako vipi. Ukurasa huu ananipa bado hizi nyuga ambazo zitakuwa zinaandaa mashindano haya Tanzania kule Zanzibar. Zanzibar ni kama taifa kivyake tu, taifa kivyake.
Zanzibar. Nilishangaa kwa nini hawaja. Ndio Tanzania, Tanganyika na Zanzibar walikuja kwa pamoja wakaunda Tanzania, lakini nashangaa sana mbona Zanzibar ndio niliona wakati fulani wakiwa CECAFA. So nashangaa sana kwa nini hawajawasilisha kikosi kwenye
Wanacheza mechi wanaandaa mechi za kundi da, baadhi ya mechi za kundi da. Kisha Uganda Kampala watakuwa wanaandaa baadhi ya mechi za makundi pale sawia pia na mechi moja ya nusu fainali. Tuangazie ukurasa mwingine kama upo, tuweze kuona mambo yako vipi mle kwa haraka haraka. Makundi yatakuwa yanachezwa tarehe 2 hadi tarehe 19 mwezi Agosti 2025. Robo fainali itakuwa inacheza tarehe 22 hadi tarehe 23 mwezi Agosti 2025. Kisha nusu fainali iweze kugaragazwa Aya, Agosti 26, 2025. Kisha nafasi ya tatu, mechi ambayo itakuwa inaamua nani anamaliza nafasi ya tatu itakuwa inapigwa Agosti 29, 2025. Mechi ambayo itakuwa inaandaliwa na Uganda, sio eh? Itakuwa inapigwa pale Nelson Mandela na Mbole jijini Kampala, Uganda, wenyewe wanaita Champala. Haya, fainali itakuwa inagaragazwa ugani, yani macho yote kila mtu Afrika ya Mashariki, kanda hii yatakuwa sasa ugani Kasarani.
Champala.
Yani pale nahisi kwamba ile wale wana mitambo wa kamera wanafaa kupeperusha drones kama mbili kuchukua kwanza jiji la Nairobi ambalo ni rembo zaidi katika kanda hii ya Afrika Mashariki, alafu waje sasa kwa uwanja, alafu waje kwa mashabiki kabla kuwapiga mbwembe za Harambee Stars ambao nahisi kwamba watakuwa fainali.
Zaidi. Nadhani nitakuwa nafanya kama mwenzangu Steven Mukangai, naamka kila asubuhi saa 9 niombee timu ya Harambee Stars ifike fainali kila siku, kwa sababu ikifika fainali ya Harambee Stars, timu ya Kenya, sikudanganyi, ule uwanja hata mashabiki wanaweza wakaingia wakazunguka pale tu, wawekewe kama angalau kama ni televisheni kama hawajapata nafasi kwenye uwanja huo waangalie kule nje, kwa sababu hii utathmini mkubwa, kwa sababu najua kitu ambacho najua na Wakenya ni kwamba iwapo Harambee Stars itaondoka mapema itakuwa ni vigumu sana kuingia kwenye viwanja.
Itakuwa ni vigumu zaidi. Haya, ubashiri wako pakubwa katika mashindano haya kwa mapana, unahisi nani ana uwezo wa kushamiri kuweza kusepa na taji?
Morocco, wacha niweke pia Harambee Stars imani. Morocco, zungumzia Morocco, kati ya Morocco na Afrika Kusini. Kikubwa zaidi Morocco, Afrika Kusini.
Harambee Stars.
Nazingatia ligi na Harambee Stars. Tupo hapo.
Tupo hapo, tupo hapo, hawatuondoi.
Tupo hapo imani. Imani. Hii tupo. Tupo.